Jinsi ambavyo Farao ni mfano wa Ibilisi, usifikiri wala usijisahau ukadhani shetani ameridhika wewe uokoke na ufanikiwe ufike mbali. Kama jinsi ambavyo Farao aliwaachia wana wa Israeli, lakini baada ya siku mbili akaamsha majeshi kuwafukuzia wana wa Israeli ili kuwarudisha. Huo ndiyo mpango wa Ibilisi kwa kila mmoja wetu, kuhakikisha kwamba huendi mbali, anakurudisha. Mpango wa Mungu sio wana wa Israeli kwenda jangwani, ni kwenda Kanani, nchi ya ahadi inayotiririka maziwa na asali, nchi ambayo unalima na unavuna, nchi ambayo mvua zinanyesha, nchi ambayo ina chemchemi za maji. Lakini Farao anasema mtaenda jangwani, tena hapo jangwani hamtaenda mbali. Hilo ndio wazo la Ibilisi kwa wewe ambaye umeokoka jana, juzi, umeokoka mwaka jana, umeokoka miaka 5, uliokoka miaka 10 iliyopita. Hata furahia kukuona unayafikia malengo na makusudi ambayo Mungu alikuokoa kwayo. Inua mkono sema, Yesu nisaidie. Ibilisi huyu atafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba anakuzuia usifike kwenye kilele cha ubora wa mafanikio ya wokovu wako. Ni kweli Farao aliwapa ruhusa wana wa Israeli, lakini muda mfupi tu aliwafuatilia kwa lengo la kuwazuia kwenda mbali. Shetani hata kuzuia kila kitu. Kuna mambo atakuachia ufanye, atakuachia kuja ibadani, lakini atahakikisha kwamba hauabudu katika roho na kweli ili ukutane na huyo Mungu. Atakuachia uombe, lakini katikati ya maombi yako atakuwekea kizuizi na kikwazo, ugumu na uzito. Utaishia kuomba dakika 10 na kulala usingizi.